Hello, my name is Amri Mwingwa, I'm teaching online. Naitwa Amri Mwingwa, nafundisha mtandaoni. Leo tunaendelea na kipindi chetu pendwa ambacho ni elimu mtandaoni. Kama upo hapa na bado hujasubscribe, please bonyeza subscribe button na alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu simple present na present perfect continuous. Present continuous. So leo tunakwenda kujifunza kuhusu present perfect tense. What is a present perfect tense? Unapoongelea present perfect tense, tunaongelea tense ambayo inaonyesha actions or event that has just been completed at time of speaking. Wakati ule tunaongea kitendo ambacho kimemalizika punde, hiyo ndo simple present perfect tense. Ni kitendo ambacho kimefanyika sasa na kimeshatimilika. Je, ni formula ipi unaitumia kutengeneza simple present perfect tense? Matendo ambayo unataka kuonyesha matendo ambayo au matukio ya ambayo yamefanyika punde wakati huu tunazungumza. Kwa mfano, ameendesha pikipiki. Hii ni punde, tendo hilo limefanyika. So let's come in English. Once you want to make this tense, present perfect tense, you need to have the subject first. The subject are such as I, we, it, she, he, etc. Hizo ni subject. So the formula is you need to have a subject, have or has, and a verb in a participle form. Ni rahisi sana. Kwa hiyo vitu hivyo ndio vya kuzingatia. Twende katika mifano. Mfano wa simple present perfect tense ni nini? Tendo ambalo limefanyika hivi punde. Sasa unataka kumwambia mtu. Kwa mfano, unataka kusema mimi nimekula, nimeshakula. Let's say anakuuliza labda dada yako or whatever. Je, umeshakula? Unataka kumwambia yes, nimeshakula. So you just say I ambayo ni subject, unatumia have ambayo ni auxiliary plus a verb in a participle form ambayo ni eaten. Kwa the sentence itakuwa ni I have eaten. Very simple. So the very important thing here to consider is unapotumia pronoun he, she na it, unatakiwa utumie has, auxiliary ni has. Hapa ndo huwa watu wanachanganya sana. Kwa hiyo he, she na it, auxiliary ambayo inatumika ni has na sio have. Kwa mfano, unasema she has eaten, amesha kula. Kwa very simple. It has eaten. Kimesha, labda it's a dog or whatever. It has eaten. Let's say she has eaten. So that's the very important thing to consider. Lakini unapotumia pronoun au subject kama I, we, they, you, hapo unatumia auxiliary have. So it's very simple. Unatakiwa kufahamu hivyo. Have inatumika kwa pronoun ambazo ni subject kama vile I, they, we and you. So I have, you have, we have, and they have. They have eaten, you have eaten, we have eaten. But when you come to he, she and it, so it is has. She has gone to sleep. She has gone. She has 1, 2, 3. So it is very simple. That's a very important thing. Endelea kutazama vipindi vyetu pendwa vitakavyofuata, na kama bado hujasubscribe, please bonyeza subscribe button na alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu.